Mpya zikiendelea, maafisa wa gereza la Nanyuki wamehimizwa kuongeza juhudi zao ili kuwahudumia wafungwa kwa njia bora mwaka ujao. Akizungumza Jumanne katika gereza hilo lenye ulinzi mkali wakati wa maombi ya kumaliza mwaka, mkurugenzi mkuu wa magereza Martin Akoko katika gereza hilo lenye ulinzi mkali alieleza kuwa mwaka huo ulijawa na changamoto ila umehitimika. Vilevile Mary Mutabari aliwahimiza maafisa kuwa na mtazamo chanya unaolenga mbele, jambo litakaloweza kuvutia maendeleo kazini. Alisisitiza pia umuhimu wa maafisa waliovaa sare kuwa na mipango ya maisha yao na malengo waliokusudia kufikia katika mwaka unaotarajiwa kwa hamu.
Msamaha manake ilikuwa kazi.
Inspector Lucy.
Over. Are these things you want to cross over the next year, ama unataka kuziwacha? Wewe mwenyewe pia visualize individually. Nimesema kuwa promotions are there, but you know you have no control over promotions. Hata mimi sina control, hatujui nani atapewa. But there are things you can visualize individually na useme hii nataka kuachieve as a person, as a family, even as a institution, tunataka tufanye kitu gani mwaka ujao. Reflecting gives you time to learn also, so that you learn from that mistake that you made, so that as you visualize, you will not repeat the same mistake even as you move to 2025.
Think positive concerning our career, concerning our lives, concerning our families, concerning everything. Let us be positive in everything. Let us always strive to cultivate good thoughts always concerning ourselves, concerning other people, concerning everything. And those things will come into reality.
Na wito umetolewa.